Wananchi katika wilaya ya Kinondoni wale ambao bado hawajajipatia vitambulisho vya taifa NIDA wanaomba kujitokeza katika One Stop Jawabu kwenda kujipatia vitambulisho vyao, lakini baadhi yao wale ambao vitakuwa havijatoka wanapaswa kusubiri. Thomas William, afisa habari mwandamizi kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, anafafanua zaidi.
Tuko hapa kwenye viwanja vya Kijitonyama kwenye One Stop Jawabu ambayo ni zoezi lililoandaliwa na Manispaa ya Kinondoni kuwawezesha wakazi wa Kinondoni kupata huduma mbalimbali kwa mahala pamoja. Kwa hiyo NIDA ikiwa mmoja wa watoa huduma ambao tunatoa huduma za utambuzi na usajili wa watu, na sisi tupo kwenye viwanja hivi kwa siku zote 7 kuanzia leo, na kama unavyoona wananchi wanaendelea kupata huduma. Huduma zinazotolewa ni pamoja na usajili, lakini vile vile ugawaji wa vitambulisho, kwa sababu watendaji wote wa kata wako hapa na vitambulisho vingi vimekwisha pelekwa kwenye kata. Sasa tunachokifanya ni mwananchi anakuja anauliza kwetu, je, kiko tayari? Tunaangalia kwenye mfumo, tunampa jibu kama kiko tayari, anakwenda kwa mtendaji husika, anapata kitambulisho chake. Lakini ukiacha hilo, kuna watu ambao wanahitaji kupata namba za utambulisho ambazo zimekuwa zikitumika kwenye kutoa huduma mbalimbali, na huduma hiyo tunaitoa hapa. Lakini pana huduma nyingine ambazo wananchi wamekuwa wakihitaji, wana maulizo mbalimbali, kwa mfano taarifa zimekosewa au mwaka umekosewa au vitambulisho vimepotea, anakuwa anahitaji kujua ni nini kifanyike. Kwa hiyo dawati hilo nalo liko hapa kuweza kutoa huduma hiyo. Kwa tunatoa huduma kwa zote kama ambazo tunatoa ofisini. Tuseme ofisi ya NIDA ambayo ipo wilaya ya Kinondoni imehamia hapa kwenye viwanja vya TTCL Kijitonyama kwenye One Stop Jawabu. Kwa majawabu yanatolewa hapa yanayohusiana na vitambulisho vya taifa.
Kwa siku ya leo katika ufunguzi wa One Stop Jawabu, banda la NIDA ni miongoni mwa mabanda ambayo wananchi wengi walifika. Hata hivyo, Thomas William ametaka wananchi kutumia fursa ya One Stop Jawabu kujipatia vitambulisho vya taifa NIDA.
Ambao vitambulisho vyao viko tayari, ni vizuri wakafuatilia, kwa sababu watendaji wote wapo hapa. Badala ya kusema mtu atoke kata moja kwenda kata nyingine, labda pana umbali. Kwa hiyo kama palikuwa pana utata, anaweza akauliza kutoka kwa mtendaji mmoja kwenda kwa mtendaji mwingine ambao wote wako kwenye viwanja hivi vya hapa kwenye mabanda. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujua kama kitambulisho alikuwa anakifuatilia hajakipata, tunaweza tukaangalia na kujiridhisha. Na NIDA wenyewe tuko hapa hapa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi yeye kupata majawabu. Lakini kwa wale ambao vitambulisho vyao havijatoka, waendelee kuvuta subira, kwa sababu tunaendelea kuwajulisha kwa message pindi vinapokuwa vimezalishwa, kwa sababu tunaendelea na uzalishaji wa vitambulisho vya taifa kwa awamu. Si kwamba vyote vimekwisha zalishwa, lakini tunaendelea kuzalisha kwa awamu. Vinavyokuwa viko tayari tunavichukua, vinapokewa, vinapelekwa kwenye ofisi za kata. Na leo watendaji wa kata wako hapa, kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya siku 6 hizi wazitumie vizuri, wananchi wajitokeze kwa wingi, waje kupata huduma za utambuzi na usajili na kuchukua vitambulisho vyao, kwa kuwa watendaji nao tuko nao hapa kwenye kata.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.